Tumekuja kuwapa onyo kwamba waheshimu timu kubwa, timu ambayo ni timu namba 6 kwa ubora barani Afrika, timu ambayo imeweza kuchukua kombe mara 4 mfululizo, timu ambayo inakwenda hatua ya makundi CAF Champion. Wao wakae chini wajiulize. La leo ni onyo, kama wanataka magoli waje hata kesho asubuhi tucheze mpira.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Ongeza sauti alafu sisi.
Mechi ya leo watani wa jadi umeionaje?
Mechi nzuri, lakini leo kwanza tumekuja kutofautisha baina ya watoto wadogo na watu wazima. Lakini leo hatujakuja kwa nia ya kumfunga, tumekuja kwa nia ya kumpa onyo aheshimu kwamba kuna timu kubwa alafu kuna timu ndogo. Kwa hiyo hili ni onyo. Linaitwa mama mkanye mwanao, na hata wao wenyewe wanajua kwamba leo wamepata onyo kweli kweli. Nataka nisikie yale maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa tena, Simba ya kawaida, Simba hii sijui namna gani namna gani. Sisi ni wakubwa. Leo tumedhihirisha, mchezo ulikuwa mzuri na leo wao wameomba mpira uishe. Umeona? Na kama nataka mnipe kazi waandishi wa habari, mkanitafutie kule line up, mniambie kwamba kama Aucho na Mayele na Bangala kama walikuwepo uwanjani leo. Maana mimi binafsi sijawaona, na Faisal namuongezea, sijawaona. Lakini tumepokea mchezo mzuri, tumetoa draw, tumegawana pointi moja moja na wapinzani wetu.
Jamani, makofi jamani.
Lakini kikubwa ni kwamba hatujakuja kuwafunga, tumekuja kuwapa onyo kwamba waheshimu timu kubwa, timu ambayo ni timu namba 6 kwa ubora barani Afrika, timu ambayo imeweza kuchukua kombe mara 4 mfululizo, timu ambayo inakwenda hatua ya makundi CAF Champion. Wao wakae chini wajiulize. La leo ni onyo, kama wanataka magoli waje hata kesho asubuhi tucheze mpira sisi na wao.
Saa 8 mchana.
Hata akitaka kikosi cha jua sisi tunacho, cha mvua tunacho, kikosi cha hivyo. Kwa hiyo wao wenyewe wachague, wataka dona, wataka ugali hivyo. Yeah.
Kwa hiyo unahisi kabisa hii draw ya leo, sare ya leo inadhihirisha dhahiri kwamba hizi timu mbili sasa hivi zinawezana au?
Sio kama zinawezana. Mchezo wa mpira una matokeo matatu: kufunga, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo haya yote ni matokeo kwenye mpira, lakini hata wao wenyewe wakirudi watajua nini maana ya ukubwa wa Simba. Hatuudhihirishi kwa maneno na propaganda, tunaudhihirisha kwa vitendo. Wao waache waendelee kupewa kalimati na mayai, waendelee kujazwa upepo kwamba wana timu kubwa. Tuwaambie tu timu yao ni ya kawaida sana, yani hawana tofauti na Ndanda, hawana tofauti na timu daraja la kwanza.
Waambine.
Leo wameanguka anguka sana. Kama wanataka mpira wa magoli kesho asubuhi ama saa 8 mchana waje hapa Taifa, tutacheza na tutawafunga.
Saa 8 mchana.
Hii ya leo ni onyo.
Enoke Madrid wanamtaka. Enoke Baka Madrid wanamtaka.
Kwa jinsi ulivyoona mchezaji wa Mayele, kwa sababu Mayele alikuwa ni mchezaji ambaye anasifiwa sana.
Sijamuona uwanjani mimi leo, sijamuona.
Enoke.
Kwani alikuwepo?
Enoke.
Hajaonekana kabisa leo.
Alikuwepo? Na kuuliza wewe alicheza leo?
Madrid wameposti Baka wanamtaka Enoke.
Mimi sijamuona. Mimi sijamuona.
Hii hapo wameposti.
Yaani mchezo wa mpira, mpira una matokeo matatu, lakini wao wenyewe wamejua, wameelewa kwamba wanacheza na timu gani, na sisi hatuna papara za kuwafuata kileleni.
Enoke wameposti Madrid kwa Instagram.
Sisi muda wowote tunaibuka na tunaenda kukaa kwenye nafasi yetu, ila leo wakienda kulala wataota kile ambacho kimekuwa kimetokea kwenye uwanja wa Mkapa leo.
Inonga Enoke Baka Varane.
Binafsi tumesema tunawapa, bro, hebu nyamaza kidogo.
Replacement ya Ramos.
Oya, tulia kidogo, tulia.
Binafsi tuliolifanya leo ni onyo, linaitwa mama mkanye mwanao. Hii ni Simba, huu ndio ukubwa wa Simba na mpira unavyochezwa unaonekana. Waambieni hivi, watakapoenda kulala wasisahau na maji ya kunywa, aidha washushie na waoge na Mo 29, maana wana jasho na wamechoka sana. Yeah.
Hii ilikuwa ni mechi ngumu sana kwenu. Kupoteza imewaumiza kidogo, imekuwaje?
Hapana, sisi haijatuumiza sana kwa sababu ni matokeo ya mpira. Congratulations kwa wachezaji wetu, tumepokea matokeo na tumeona mpira ambao sisi wenyewe wana Msimbazi tulikuwa tunauhitaji. Tumekuja kuwafundisha tu kwamba wasijisaulishe kwamba Pablo Franco ni kocha ambaye amefundisha Madrid, kwa hiyo muda wowote anaweza kukupa chochote. Kwa hiyo binafsi yetu tumepokea matokeo ya draw na wao wenyewe walikuwa wanaomba draw. Yule kipa wao ananyaka mishale, leo alikuwa ananyaka balale, maana alikuwa analala muda wote. Sijui ana malaria sugu, sijui ana kisonono, mimi hata alikuwa sielewi. Kwa hiyo binafsi yangu ni matokeo ambayo kwenye mpira yapo, sio mazuri sana, sio mabaya sana. Tumeyapokea pointi 18 sasa hivi, wao wana pointi 20, ni pointi 2 tu ambao tumepishana nao pointi hizi. Wao wana 10 na ngapi?
Kwa hiyo tuko nyuma yao, wasijisaulishe, tunawapumulia. Yaani wasijisaulishe. Yeah.
Okay. Sasa kwa mpira wa leo ulivyoonekana, unaahidi nini wewe kama mhamasishaji wa Simba sasa, timu ya Simba, unaahidi nini wana Simba kwa mechi ijayo kwa mpira wa leo ulivyouona?
Natengua kwanza kauli ya mhamasishaji. Mziwanda ni shabiki kama walivyokuwa mashabiki wengine wa Msimbazi. So kama kuna swala la uhamasishaji, klabu itatoa statement maalum, na sidhani kama klabu kwa sasa inahitaji wahamasishaji, kwa sababu Simba ambavyo unaiona kama Real Madrid, kama Ulaya, Simba inaongozwa bila msemaji na timu inaenda vile vile. Kwa hiyo sidhani kama kuna umuhimu wa usemaji. Mimi mshabiki yoyote wa Msimbazi anaweza kama mhamasishaji. Unaposimama na kuambia watu twendeni uwanjani tukasupport, wewe ni mhamasishaji. Kwa hiyo yoyote anaweza kama mhamasishaji, sio mpaka utangazwe na klabu. So ninachokifanya nakifanya kwa mapenzi, bila matarajio ya kwamba siku moja nitakuwa sehemu fulani ndani ya Simba. Nafanya kwa sababu naipenda Simba. Ninachowaambia wana Msimbazi, msimu huu kombe la kwetu, kombe hili tutalichukua mpaka tuchoke sisi. Wao kombe ambalo watalichukua lao, wao labda kombe la kahawa, lakini kombe tunalotaka sisi asilani abadani. Sio miaka 10 mpaka sisi tuchoke, alafu tukichoka tutajua tutawapa wao Mazuzu, tutawapa KMC, tutampa nani. Kwa hiyo sisi ndio tunachagua. Na huu moto walouona leo huu moto wa leo huu, waambie kabisa, weka mbali na watoto, ni hatari kwa afya yako.
Ni hatari kwa afya yako.
Yeah.
Mashabiki wa Simba wameonekana wakilalamika kwamba refa kuwa fair kwao. Wewe kama shabiki wa Simba, kwako imekuwaje?
Ni marefa ni binadamu, ni wachezeshaji wa mpira muda wote. Hawajakamilika. Watu wanasema nobody is perfect. So kila mwanadamu ana mapungufu yake, na unajua mchezo wa mpira dabi kama hii ni dabi ambayo ina pressure kubwa sana. So congratulations pia kwa mwamuzi, pia ameweza kubalance haya makosa. Mengine ni makosa ya kawaida kwenye mchezo yanatokea. So sidhani kama Mziwanda ni jukumu la kumlaumu mwamuzi kwa sasa hivi. Ni mchezo ambao umetokea, yeye ni binadamu amekosea. Sisi hatulaumugi marefa, hatulaumugi wa amini hao wanaitwa TFF. Sisi ni wakubwa, tunacheza kwa ukubwa wetu. Sisi tunapocheza hatubahatishi, tunacheza kwa kiwango chetu kile kile. Kwa hiyo mwamuzi ni swala la kawaida, kukosea ni mambo ya kawaida kwenye mpira. Sidhani kama ni muda wa KaymziWanda kumzungumzia huyo mtu, nazungumzia Simba.
Pia ni mmoja kati ya mashabiki.
Sidhani kama naweza nikamzungumzia, siwezi kumwambia neno lolote. Yeah. Nimepata taarifa ndio wakati anakuja kushuhudia mechi. Sasa hatuelewi TFF wamemzuia CEO wetu kwa sababu gani. Tukiwa kama mashabiki iwafikie TFF, tunataka statement maalum ambayo inaonyesha mmemzuia CEO wetu kuto kuingia kushuhudia big match, kushuhudia timu kubwa kwa sababu gani? Kama ni swala la mdhamini ambaye ni mdhamini mwenza, sisi kama mashabiki tuko sambamba na uongozi wetu. Sisi kama mashabiki tutapambana mpaka tujue. Sisi binafsi yetu, jezi yetu ina makorokoro mengi na ni makorokoro yenye faida na imejaa. Kama timu yao imeshindwa kumtangaza huyo mdhamini wao, wadili na timu lao. Sisi binafsi jezi yetu tumeipambania, ina thamani kubwa. Yeye ameona kwamba timu ambayo apo nayo anaidhamini imeshindwa kumtangaza kimataifa. Sasa hatutaki chokochoko na timu yetu, hatutaki parakushani zozote. Tunachotaka ni TFF wakae chini wayamalize baina ya Simba na wao TFF. Sisi kama mashabiki tuko nyuma ya uongozi wetu, tutasupport kile ambacho tunaona hakipo sawa, lakini pia watuambie kwa statement maalum, tukiwa kama mashabiki wa Msimbazi, ni kitu gani kimewafanya kiumstopishe ama iwastopishe. Nikiwa kama shabiki natamani kufahamu kwa nini CEO wangu hakuingia na kutazama mechi ya watani wa jadi. Tunataka majibu kwa barua maalum, kitu gani ambacho kimewafanya CEO akataliwe kuingia uwanjani. Kama ni swala la mdhamini kukataliwa, sisi tuko pamoja na uongozi wetu. Sisi ni nguvu moja, one team, one team. Popote ilipo Simba sisi tupo. Kwa hiyo tunataka kufahamu.